Katika kitabu cha Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, Psalms chapter 1, Psalms chapter 1. Hapo ndipo mahali tunataka tusome siku ya leo, tusome hapo siku ya leo Zaburi kifungu cha kwanza, chote ni kifungu kifupi, mistari nafikiri ni mitano ama sita. Nataka nisome hapo, kisha nitasoma sehemu nyingine ya maandiko, mambo ambayo nataka nizungumzie, ambayo sikuwa nimeyapanga, lakini nikiwa hapa nimeshuhudiwa kuweza kuongea kupitia kwa hizi maandiko ambayo yako hapa. Zaburi chapter 1, Psalms chapter 1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, mbali ya wasio haki itapotea, bali njia ya wasio haki itapotea. Nataka tusome sehemu nyingine ya maandiko, Zaburi, si Zaburi, Methali ya sita, Methali ya sita, nataka tusome hapo Methali, Proverbs chapter 6, nataka nisome kuanzia mstari wa 16 mpaka 19. Methali, Proverbs chapter 6, nataka nisome mstari wa 16 mpaka 19. Methali sita, Methali sita, mstari wa 16 mpaka 19 inasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina katika ndugu, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Asante kwa kuwa wewe ni neno, na neno ambao tunaenda kusemezana ni wewe Mungu wetu na Baba yetu. Tunaomba Yesu Kristo kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu, atuhudumie mchana huu wa leo, kawe Mungu wa pamoja nasi. Asante, uinuliwe milele na milele, unapotuongoza, unapotunenea, kuturekebisha.
Katika njia zile ambazo zinazokupendeza katika maisha yetu. Asante kwa kila jambo, asante kwa kila hali. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi nataka nishiriki tu kidogo kwa kifupi kupitia kwa haya maandiko ambao tumesoma, ambao yametajwa kama mambo saba, mambo saba ambayo ni chukizo mbele ya macho ya Mungu, chukizo mbele za Bwana, mambo yaliyo saba. Na jambo moja ambalo limezungumziwa ni macho ya kiburi. Macho ya kiburi, kiburi cha mwenyewe. Kiburi ni cha mwenyewe, na mwenye kiburi huwa ana macho ambao yanaonyesha ya kwamba yeye ni mtu wa kiburi. Macho tu peke yake, macho yanamtambulisha mwenye kiburi. Macho yake vile anavyoyageuza hivi, na vile anavyoangalia watu na vile anavyojisikia, ile macho yake yanazungumza, yanaonyesha yeye ni mtu wa kiburi, kwa sababu kiburi kinakaa ndani ya moyo, na mambo mengi ya moyo yanajitokeza kupitia kwa macho, yanajitokeza kupitia kwa macho na kupitia kwa kinywa chetu. Na maandiko inasema mtu kama huyo wa kiburi ni chukizo mbele za Mungu. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu mwenye kiburi huwa anamaanisha yeye anajiweza, yeye hahitaji mtu yoyote wala hahitaji Mungu, anajitozeleza. Na kwa sababu ni mtu ambaye ako namna hiyo, maandiko inasema Mungu yeye anampinga, anapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu ndio anaowainua. Na anasema katika kitabu cha Isaia 57 mstari wa 15, anasema yeye Mungu ni mnyenyekevu na anakaa mahali pa juu na wale ambao wamevunjika mioyo yao. Kwa hivyo kiburi hakina nafasi katika mbele ya kiti cha Mungu, hakina nafasi. Na mwenye kiburi, maandiko inasema yeye anakuwa ni chukizo katika mbele za Mungu. Mikono imwagayo, ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo ni ulimi ambao unatunga mambo, ulimi ambao unaongea mambo ambayo wewe mwenyewe unajua si kweli, unajua si kweli kabisa wewe mwenyewe, lakini unayaongea, unayaongea ili uonyeshe kama wewe unajua zaidi. Unaongea wewe ili uharibu mwingine, unaongea wewe ili uharibu kitu ambacho kinaendelea vizuri, unaongea wewe upinge, unatunga. Na watu wanajua kutunga uongo unakuwa kama ukweli, na unaenda unakubalika kama ukweli. Ukiona vile walitunga mambo juu ya Yesu Kristo, wakayatunga kabisa, wakitumia tu ile maneno anasema kwa njia nzuri, wakayageuza, wakayatumia hayo hayo, lakini wakawa wametunga mambo ya uongo, wakaenda wakatoa ushahidi wa uongo, lakini mambo yakaenda vile ambavyo yalikuwa yamepangwa kabla hapo wakati huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamefanywa yakuwe namna hiyo. Lakini maandiko inasema ni chukizo mbele za Mungu mtu ambaye hako na ulimi wa uongo, mikono inayomwaga damu isiyo na hatia, mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Unajuaje kama damu haina hatia? Unajua kwa sababu damu iko na uhai. Damu ni uhai wa mwanadamu, na damu haitendi dhambi. Na wakati ambapo unaimwaga ile damu, damu inaongea, inaongea juu ya wewe ambaye unamwaga damu isiyo na hatia, na inaongea ikisema namna gani? Ni lini Bwana utakayenilipiza kwa huyo mtu ambaye nimemwaga hapa mchangani? Damu haistahili kukaa kwa mchanga, inastahili kukaa ndani ya mwili, Wa kile kiumbe ambacho iliumbwa ikae ndani. Kama ni mwanadamu, inastahili kukaa ndani. Wakati ambapo imemwagwa nje kwa njia ambayo haipendezi Mungu, basi inakuwa ni damu ambayo inaitisha ikaweze kulipiza. Na ikiwa umefanya jambo kama hilo, Mungu ndiye anakushughulikia vile ambavyo alivyotenda wakati wa kule katika kitabu cha Mwanzo. Yeye ni Mungu ambaye anajua damu inaongea, inaongea ikisema ni lini Mungu utatulipiza. Moyo uwazao mawazo mabaya, unawaza tu hapo ndani ya moyo wako, unawaza mambo mabaya, unawaza ni lini nitapata nafasi nimmalize fulani, ni lini nitapata nafasi niende kufanya jambo fulani, ni lini nitapata nafasi niharibu kitu fulani ambacho Mungu ameanzisha, ambacho unapanga tu, unawaza mabaya ama kuharibu mtu, unaweza unataka kufanya mabaya. Hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Haya ni mambo ambayo maandiko yanasema ni chukizo mbele za Mungu. Na asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe ambao uko hapa, kwa sababu wakati mwingine utaweza kusikia kama unataka kuongea sana, nasikia uko na maneno mengi ya kuongea, na ni vizuri kuongea. Kuongea sio vibaya, lakini ulimi wako unastahili kuwa unaleta chakula mezani mwako. Haustahili kuwa ni ulimi ambao unaleta chukizo machoni pa Mungu ama kuleta utawanyiko katikati ya wandugu. Unastahili kuwa waangalifu yale tunayoyafanya, yale tunayoyatenda, yale ambayo tunayoyaweka katika maisha yetu, kwa sababu tusipokuwa waangalifu tutakuwa watu ambao wanakuwa ni chukizo katika macho ya Mungu. Tunakuwa watu ambao tusiopendeza machoni pa Mungu kwa sababu tumetenda yale ambao hayastahili. Na mara kwa mara tunajikuta kwamba hatukupanga hivyo, lakini tumeingizwa na watu. Ndiyo maandiko yanatuonya pale katika kile kitabu tumesoma cha Zaburi, inasema heri mtu yule asiyokwenda katika shauri ya wasio haki. Utakutana na watu ambao pia nao wanapenda kuongea sana, watu ambao wako na ulimi ambao ni uko na ushahidi wa uongo. Utakutana na watu ambao watataka kusema kitu ili kuharibu kile ambacho kinachoendelea mahali, kuharibu familia ambao wanaona inaendelea vizuri, wanaanza kutafutia familia makosa. Wameona upendo wako na mke wako, sasa wanaanza kutunga maneno, na si kwa sababu kuna kitu kibaya kinaendelea katikati yenu, lakini wanatunga maneno ili kuharibu hiyo furaha munaona munakuwa nayo, hiyo kujiringa. Wanasema kujiringa mulio nayo katikati yenu kuweza kuharibu hiyo kujiringa, hiyo kujisikia, hiyo hali. Wanatunga maneno pale kando na wanapanda mbegu za uovu katikati yenu. Wakati ambapo mnapanda hizo mbegu, maandiko inasema wewe ambao unaelewa kile kinaendelea, usikae kwa hiyo kikao, usikae hapo mahali, usikae kwenye hiyo baraza, kwa sababu wewe utahesabiwa umoja na yule ambaye anaeneza uovu, anaeneza mambo mabaya. Maandiko inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Wanakuwa na mizaha kwa njia gani? Wanakuwa na mizaha wakionyeshana kiburi, Wanakuwa na mizaa wakitunga mambo ya uongo, wanakuwa na mizaa wakimwaga damu isiyo na hatia, wanakuwa na mizaa ya kutenda mambo yaliyo ni chukizo mbele za Mungu. Na maandiko inatuonya tusiwe sehemu ya watu kama hao. Na mimi nataka nikuonye siku ya leo ya kwamba ukuwe mwangalifu. Kwa sababu gani? Waangalifu kwa sababu siku ambazo tunaishi ni siku ambazo zimejawa na uovu, siku ambazo watu wameacha kudharau wenzao, wameacha kudharau mamlaka ambayo imewekwa juu yao, wameacha kudharau, wameanza kudharau, wameacha kuheshimu na wakaanza kudharau hata wazazi wao. Unaona mtu anaongea kitu unashangaa, na anaongea juu ya mzazi wake, unashangaa. Na jaribu nasikia kama unaweza kusema kama ningekuwa mimi tu niko na huyo mzazi ningefurahi. Na mtu anadharau tu, mtu mwenye mizaa hachagui ataonyesha mizaa kwa mtu gani, anaonyesha dharau kwa mtu gani, anadharau tu wale ambao ni watu walio mamlakani. Siku hizi unaona vijana wanasimama, wanashika microphone, wanatukana rais wa nchi, wanatukana viongozi wa upinzani, wanatukana wazee, wanatukana viongozi ambao Mungu ameweka, wanatukana viongozi wa kanisa, wanatukana wazazi wao wa kiroho. Hiyo ni hali ya mizaa ya hali ya juu, kwa sababu heshima ile ambayo unapatia mtu ndio heshima ambayo inazaa baraka juu ya maisha yako. Usipoheshimu wazazi wako, hata wakakutemea mate ya lita 10 akikubariki, hakuna kitu kitapatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule ulimi ambao uliotamkia mabaya, ule mtu ambao ulimtamkia mabaya, kile ambacho kimelaaniwa kinakuwa hakina baraka zinatoka hapo. Na kwa sababu ya hiyo tunastahili kuwa waangalifu. Wale watu ambao wanasimama barazani, wanasimama mahali, wanazungumza na wanazungumza vyovyote vile ambavyo wanataka. Wako na kinywa kiko na sumu, kinywa ambacho kimekamatwa, ulimi ambao umekamatwa na ibilisi, na umekamatwa kuharibu, umekamatwa kuharibu, sio kujenga, umekamatwa kuharibu. Na watatamka lolote tu, watatamka waseme huyu ako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na mwenyewe unajua huyo hayuko namna hiyo. Haleluya! Lakini unakaa hapo unasikiliza, nasikiliza hiyo, unasikiliza hiyo, unakubali. Sasa wamekaa katika baraza ya wenye mizaha. Haleluya! Na umewapatia nafasi wapande mbegu za fitina ndani ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Maandiko inasema tuwaheshimu wazazi. Wazazi wanaenda mbali, hawaishii hapo nyumbani kwenu, wanaenda mbali na include wakuu wa mji, na include wazee wa kijijini, na include wachungaji na wale ambao ni viongozi. Nasikia watu wanaongelelea, na hao ni wapendwa, wanaongelelea viongozi wachungaji, wanasema fulani na fulani na fulani na fulani, na ni mambo ambayo pengine hawaelewi, mambo ambayo hawajui. Wanaanza kusema huyo ni nabii wa uongo, huyo ni nabii wa kweli. Ni nani alikuweka wewe huwe unaweza kuamulia na kuamua wale wa kweli na wale ambao si wa kweli? Ni nani alikuweka wewe uwe unaweza kuwa jaji wao? Simwachie Mungu ambaye anajua kujaji wenye haki na wasio haki. Maandiko inasema hapo, tumesoma katika kitabu hicho cha Zaburi ya kwamba Mungu anajua njia za mwenye haki na asiye mwenye haki. Mungu anajua, na anajua kwa njia gani? Anajua kwa sababu anajua kile kilio moyoni mwako, anajua kile ambacho unafanya ya kwamba sio kitu ambacho kinastahili, anajua. Na wewe ambao uko hapa, ambaye wewe Unajua haistahili, unaenda unakuwa sehemu ya hiyo. Mpaka Bwana atusaidie jioni ya leo, mchana huu wa leo, tukajua ya kwamba hiyo ni njia ambayo isiyompendeza Bwana. Maandiko inasema mtu ambaye anampendeza Mungu ni yule ambaye ndani ya moyo wake anawaza mambo ya Mungu, anawaza njia za Mungu. Maandiko inasema atakuwa kama mti uliopandwa katikati ama kando kando ya mto ambao utazaa matunda wakati wote. Atakuwa ni mtu ambaye anazaa mema. Na ni vizuri wapendwa, tukaweze kuwa waangalifu, kwa sababu mambo kama haya yatatupata. Tutajikuta tuko katika baraza ya watu ambao hawako sawasawa, watu ambao ni wenye mizaa, watu ambao ni wa kudharau, watu ambao wanaongea mabaya juu ya viongozi. Unainuka anaanza kusema mchungaji yuko hivi, ama mama mchungaji yuko hivi, ama ndugu fulani yuko hivi, ama kiongozi wa nchi yuko hivi. Na kwa sababu ya hiyo inakuwa ni shida katika maisha yako, kwa sababu unajitafutia nini? Unajitafutia lahana katika maisha yako. Haleluya! Kwa sababu ukiongelelea mtu ambaye hako Nairobi hatasikia sauti yako, lakini Mungu anasikia. Haleluya! Nasikia, lakini Mungu si anasikia tu, nasikia kile ambacho unaongea, na kama ni chukizo mbele zake kinabaki kuwa ni chukizo. Haleluya! Kwa hivyo tukuwe waangalifu. Siku hizi kuna masauti mengi, kuna watu wanatembea wakiongea mambo mengi juu ya nchi. Usiwe sehemu. Wewe tafakari ndani ya moyo wako. Saa ingine ni vizuri kutafakari kuliko kuongea, si ni sawa? Kuna wengi wanatembea wakiingia mambo ya kudharau kanisa na dharau wachungaji. Tafakari moyoni mwako, ujiamulie. Haleluya! Na watu kama hao kimbia, tokana na wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako na nia, na nia ni kupanda mbegu ya uovu ndani ya moyo wako. Haleluya! Mbegu ya uovu. Ni vizuri kuwa waangalifu. Maandiko yanasema test every spirit. Si ni sawa? Test every spirit. Wewe unastahili kuwa unajua kile ambacho ni kweli na kile ambacho si kweli. Si ni sawa? Kile ambacho unajua tu si kweli usisikilize, kwa sababu utapandwa mbegu. Haleluya! Haleluya! Utapandwa mbegu ambao itakusumbua katika maisha yako, kwa sababu itakuwa ni chukizo mbele ya macho ya Mungu. Amen. Itakuwa ni chukizo. Nataka tuombe, tumalize hapo kwa sina mengi, nataka tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante, umenena nasi.